Karibu katika simulizi ya kusisimua inayoitwa Dunga na Tamaa ya Kumiliki Majini. Karibu mpenzi msikilizaji, ni kusimulie juu ya kisa cha kusisimua na historia ya kusisimua inayomuhusu kijana Dunga kutoka mkoani Tanga alitamani kumiliki majini ili mambo yake yaliyo magumu yaweze kuwa mepesi. Stori alizozisikia kutoka wale waliofanikiwa na yeye akatamani kushiriki. Nini kiliendelea kwake Dunga? Je, alifanikiwa kwa kile alichotamani na nini madhara yake hapo baadaye? Katika simulizi hii utakwenda kujifunza mikasa mbalimbali kutokana na majini, uchawi na namna wanavyofanya uchawi, lakini pia utakwenda kujifunza jinsi ya kuwatambua maadui zako na namna ya kupambana na matatizo pindi ambapo yanapokukumba. Jina langu ni Mustafa na hii ni sehemu ya kwanza. Dunga ni kijana aliyezaliwa mkoani Tanga, wilaya ya Handeni. Baba yake alifariki hapo zamani, akabakiwa yeye pamoja na mama yake tu. Mama yake baadaye alipata ugonjwa wa presha ya macho, hivyo hakufanikiwa kuolewa tena, akabakia kuwa na mtoto mmoja tu wa kiume ambaye ndiye Dunga. Maisha yaliwashinda Dunga na mama yake wilayani Handeni. Waliamua kuondoka na kuelekea mjini, mahala ambako palikuwa na nyumba ya zamani ya baba yake ilikuwa ikiwepo katika maeneo wanayoita Makorora pale Tanga mjini. Walipofika Makorora Tanga mjini, Dunga alianza harakati zake za kutafuta maisha kwa ajili ya kupata tonge la siku baina yake yeye na mama yake, wakati mama yake akiwa ni kipofu, yani haoni, na si kana kwamba alizaliwa na tatizo hilo, bali ni tatizo la presha ya macho iliyomkuta baadaye ukubwani ndiyo ilisababisha tatizo la macho. Dunga akitafuta tonge lake la siku ili kufanikisha maisha yake pamoja na mama yake. Ni Januari 1 ambapo kijana Dunga aliamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kuangalia hali inayoendelea huku nje. Ilikuwa ni mwaka mpya. Watu walitokea walikuwa katika pilikapilika za kusherehekea mwaka mpya. Lakini pamoja na hivyo, stori za watu walizokuwa wakizungumza ni namna ambavyo Januari hii imeonekana kuanza na ugumu wa hali yake. Maana hata zile shamra shamra za sikukuu pia hazikuwa kubwa mkoani Tanga kama ambavyo ilivyozoeleka. Hivyo maneno ya watu waliamini kuwa Januari hiyo imeanza na ugumu. Dunga alitoka kuzunguka mtaani lakini hakupata kitu cha kufanya. Aliamua kurudi zake nyumbani kwa ajili ya kwenda kupumzika. Kabla ya kufika nyumbani, Dunga alipitia mahala ambapo alipokuwa akiuza vitumbua na kuvichukua kwa ajili ya kumpelekea mama yake kupata kifungua kinywa. Alipofika nyumbani, Dunga aliandaa chai tayari na kumpatia mama yake aweze kunywa. Mama yake Dunga ni kipofu asiyeona, lakini pia bado ni mgonjwa maradhi mengine. Baada ya Dunga kuhakikisha amekwisha mpatia mama yake chai, aliamua kuingia chumbani kwake na kujitupia kitandani huku akiendelea kuwaza. Hakuwa na lolote ambalo angeweza kulifanya. Dunga akiwa kitandani aliwaza mambo mengi mno. Sio ugumu wa maisha ndio ulikuwa ukikisumbua kichwa cha Dunga. Mbali na shida na tabu alizokuwa akizipitia katika maisha, lakini kuna kitu kingine kilichomshughulisha sana Dunga. Dunga alikuwa akimpenda binti anaitwa Husna, lakini binti yule alionekana wazi kutokumpenda Dunga. Mara nyingi amekuwa akitafuta pesa na kumhudumia yule binti anaitwa Husna, lakini binti yule hakuwahi kuonyesha hata siku moja kumpenda. Hivyo alitamani kama lingetokea lolote la kutokea, ili mradi Husna aweze kumkubali. Akiwa amelala pale kitandani, wazo lilimjia aondoke aende nyumbani kwa kina Husna akaonane naye, maana ndiye mtu pekee ambaye pengine akiwa naye anaweza kusababisha kuondoka kwa stresi zinazotawala ufahamu wake. Aliondoka na tayari kuanza hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya kuelekea katika sehemu inayoitwa Mabawa iliyoko hapo hapo Tanga mjini, ili mradi tu aende nyumbani kwa kina Husna na mpate Husna aweze kuzungumza naye. Aliondoka Dunga na kuianza barabara ya kuelekea Mabawa karibu na msikiti ulioko ng'ambo ya barabara, msikiti wa Mabawa. Alipofika alikuta nyumbani kwa kina Husna pamefungwa. Ni dalili ya kwamba hapakuwa na mtu yoyote aliyekuwepo kwa wakati huo. Hivyo huenda waliondoka kwa ajili ya harakati za mwaka mpya. Dunga aliamua kugeuza na kuanza kurejea nyumbani kwa mguu akiwa taratibu. Alifika njiani karibu na msikiti, alikuta gari moja imepaki na kisha abiria walikuwa wakilalamika. Ilionekana wazi ni abiria wanaoelekea Pangani, lakini gari yao ilisimama na wala dereva hakuonekana yuko wapi. Abiria walikuwa wakilalamika. Hivyo Dunga alipotizama kwa umakini akamwona mtu mmoja aliyekuwa amechungulia katika dirisha miongoni mwa wale waliokuwa wakilalamika, akamfahamu kuwa ni rafiki yake aliwahi kusoma naye shule ya msingi zamani, walikuwa wakiishi pamoja wilayani Handeni. Alimuita Masudi. Masudi alipogeuka na kumtizama na kugundua kuwa ni rafiki yake Dunga, akamwambia, tafadhali ingia kwenye gari. Dunga alikataa na kumwambia, nawezaje kuingia katika gari aliyokuwa mimi sisafiri? Akamwambia, hii gari inaonekana imepata shida, ingia kwanza tuzungumze, ikitaka kuondoka basi na wewe utashuka. Kwa kuwa Dunga hakuwa na la kufanya, aliingia katika gari kwenda kuonana na rafiki yake aliyeitwa Masudi ili wapate kuzungumza na kuhabarishana juu ya habari za zamani. Alipoingia katika gari na alifanikiwa kumwona vyema kabisa rafiki yake Masudi ambaye alikuwa amenawirika vizuri hata kwa mavazi aliyokuwa ameyavaa. Na kuona ndugu yangu, tangu umekwenda mjini umependeza sasa hivi. Ah, Dunga bwana, ni kweli mimi nimependeza, lakini nahangaika, maisha ni magumu. Lakini vema, sasa huku unakwenda wapi na hali ya kuwa nyumbani ni Handeni, au siku hizi unaishi Pangani? Hapana ndugu yangu Dunga, mimi siishi Pangani, lakini huku Pangani na jambo la msingi sana kwenye maisha yangu ambalo ninalifuata. Kama hutojali, nisindikize twende na tutarudi pamoja. Dunga akamwambia, ndugu yangu, hali yangu ni duni sana. Hapa nitakapodaiwa nauli wala sitokuwa na uwezo wa kuilipa. Ni bora tu uende, tutaonana utakaporudi. Masudi akamwambia, kuhusu nauli ya kwenda na kurudi wala usijali, nitaitoa mimi. Dunga akamwambia, kama unaweza kunilipia nauli ni bora kanipatia hiyo 5,000, mimi mwenyewe nikaweza kuitumia kwa sababu ninaihitajia. Masudi akamwambia, wala usijali, hiyo nayotaka nikupe nitakupa, na nauli ya kuendea na kurudia nitakupa. Wewe kaa katika siti hii ambaye haina mtu, tupige stori, maana hata mimi ninakwenda na kurudi. Safari ya kuelekea Pangani baina ya Dunga na Masudi ilishika kasi baada ya dereva kuja katika gari na hatimaye walifanikiwa kufika kule Pangani. Waliposhuka tu katika gari, kisha Masudi akamwambia Dunga, rafiki yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huku mimi ninakokwenda ninakwenda kwa mganga. Dunga akashtuka, unakwenda kwa mganga kufanya nini ndugu yangu? Usiku hizi umeanza mambo ya ushirikina. Masudi akamwambia, si hivyo, mimi ni mfanya biashara wa mitumba, mambo yangu hayawezi kwenda vizuri mpaka nimwone mganga huyu ambaye hata wewe ukiwa na shida yoyote anaweza kukusaidia. Dunga akamuuliza, anaweza kunisaidia shida yoyote? Akamwambia, ndiyo, mimi nina matatizo mengi sana, siamini kama kuna mtu anaweza kunisaidia. Masudi akamwambia, kwa nini tuandikie mate na angali wino upo? Twende tuongozane pamoja, na yule ukifika tu yeye ndiye wa kwanza kujua matatizo yako kabla hata ya wewe kumwambia. Dunga akapata fikra mpya ya kuongozana na Masudi kuelekea kwa yule mganga, huenda akamweleze shida yake na huenda kweli shida zake zikatatuka. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Dunga Na tamaa ya kumiliki majini. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Hakikisha unatufollow na kusubscribe ili kupata.